Tumerejea tena mtazamaji, na kama ndo kwanza unaungana na sisi kipindi hewani ni Morning Lounge, na tumeshatazama habari kubwa za Afrika ni hasa ambacho kinazungumzwa, lakini nikujuze ni wakati sasa ukutanishe na mgeni ambaye tuko naye hapa studio. Naendelea kukumbusha tu kwamba tunapewa shavu na chuo cha uhasibu Arusha. Huwa tunasema IAA ni next level, na zile next level pia zinaonekana kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinafanywa na chuo cha uhasibu Arusha, moja ikiwa ni kutoa elimu bora zaidi kwa wewe ambaye unatamani kusoma ndani ya chuo cha uhasibu Arusha. Na taarifa njema kwa wale ambao mmeshafanya maombi kwa dirisha la pili na hamjatafutwa bado au kutumiwa message au kupigiwa simu, ni kuendelea kuwa watulivu tu, kwa sababu michakato bado inaendelea na utapigiwa simu sasa na kuambiwa kama umepata nafasi ya kujiunga na chuo cha uhasibu Arusha. Maanake kama umekizi vigezo unapigiwa simu, unajuzwa namna ya kujiandaa kwa ajili ya kuja katika physical registration ambayo itaanza mwishoni mwa mwezi Oktoba. Sasa ni kukutanishe na mgeni ambaye tuko naye hapa studio, Miss Lilian Mallya ambaye ni CEO wa Beyond Myself Knowledge Club ambayo inapatikana hapa hapa ndani ya mkoa wa Arusha. Madam Lilian, karibu sana ndani ya studio za iaamediatz.
Asante sana Mr. Ombeni.
Mambo yanaendaje?
Mambo ni mazuri, mambo.
Safi kabisa, tunashukuru na tunafurahi kuwa na wewe leo ndani ya studio zetu. Hatupo tu na CEO wa Beyond Myself Knowledge Club, lakini tuko na mwalimu pia by profession. Vijana wanasemaje shuleni?
Vijana hawajambo, wanakusalimia sana.
Si ndio?
Ndio.
Nikikumbuka kipindi ambacho nilikuwa shule, walimu wa kike walikuwa wakali sana. Walimu wa siku hizi vipi? Mmepunguza ukali? Kwa sababu unajua mwalimu wa kike ana play part kama mzazi pia.
Yeah.
Sio mwalimu tu, ni kama mama yako. Maanake ukikosea, akiona kuna vitu haufanyi sawa, anakurekebisha kama mama.
Yeah.
Vipi vijana mnaenda nao taratibu au kuna ukali kidogo na kuwepo kwa ajili ya kuhakikisha?
Vijana tunaenda nao taratibu, tunaongea nao kama wazazi na kuwashauri zaidi.
Yeah.
Yeah.
Sasa mimi nikukaribishe sana, na mtazamaji anatamani kufahamu sasa maelezo mafupi kuhusiana na Beyond Myself Knowledge Club ambayo utatuambia ulianzisha lini na ilikuwaje mpaka ukaianzisha na inajihusisha na nini pia.
Asante sana Ombeni. Kama alivyonitambulisha Ombeni, kwa jina naitwa Lilian Joachim Mallya, ni mwalimu na ni psychologist pia. Nimekuwa mwalimu kwa mwaka wa 10 sasa hivi, na katika safari yangu ya ualimu kuna vitu niliona kama gap, kama pengo kwa watoto, ndio maana nikaamua kuanzisha kitu kama hichi. Kwa kweli watoto wanafanya vizuri academical, lakini niliona kuna pengo katika kujitambua, kujiamini, kuendeleza vipaji vyao pamoja na stadi mbalimbali za maisha ambao ni muhimu sana. Kutokana na teknolojia, wazazi kuwa busy, vimekuwa havipewi kipaumbele sana, lakini vitu muhimu. Ndio maana nikaja na hii idea ya kuanzisha Knowledge Club. Na hii Knowledge Club hasa nimesema inadili na vitu ambavyo sio vya darasani, sio hesabu, sio maarifa ya jamii nini, hapana, lakini ni zile stadi za muhimu za maisha. Kwa mfano mtoto kujitambua, mtoto kuweza kujisimamia mwenyewe, kujua kipaji chake na kukiendeleza, kuwa na stadi mbalimbali za maisha. Kwa mfano aweze kurudishia kifungo chake kikitoka, aweze kushona nguo yake kidogo, aweze kuwa na ratiba aifate, na ajitambue ni nani, anaweza kufanya nini na kupenda watu wengine.
Okay, sawa.
Okay. Aha. Sasa vitu vyote hivi tunafanya kwa tunawezaje kufikia malengo yetu? Ni kwa njia ya kusoma vitabu. Tuna vitabu mbalimbali vya story ambavyo watoto wanasoma kila Jumamosi, na tunaalika watu mbalimbali wenye profession mbalimbali, kwa mfano wanasheria, kuna siku ya kuongea kuhusu sheria za watoto, haki zao, na wakipata shida yoyote ni wapi pa kuanzia. Kuna siku tunaita watu wa bank, jinsi ya kuweka akiba. Kuna siku tunaita watu wa afya, jinsi ya kuweka afya yako vizuri, vitu kama hivyo.
Sawa, ni kitu kizuri. Nimesikia hapo kuna baadhi ya wataalamu ambao pia mna invite na ni kitu kizuri, na naamini kabisa kutokana na hichi ambacho mnakifanya itawajenga hawa watoto kuweza kujua kwamba haki zangu mimi kama mtoto ni zipi, kwa sababu kuna watoto wanapitia changamoto za kukandamizwa, kuteswa, lakini pia kutokupewa haki labda ya kwenda shule na vitu kama hivyo.
Tunawaalika, ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo through Beyond Myself Knowledge Club naamini wanaweza wakapata vitu vingi. Kuna kitu nimekiona, nyie mnawalenga au mmefocus kwa watoto wenye umri kuanzia miaka 16 mpaka 13.
Wanaweza kapata. Ndio.
Miaka 6 hadi 13.
Tuna watu mpaka 13. Tuna watoto wengi sana na tuna ambao wale ambao wako baby class, kuna wale ambao wana miaka 15, 16 bado ni watoto kwa sababu hawajafikia utu uzima.
Yes. Yes. Yeah. Ndio.
Kwa nini mliamua kulenga kuanzia miaka 6 mpaka 13?
Aha, asante Ombeni. Tumelenga miaka 6 hadi 13 kwa sababu ndo kwanza wako primary, afu ni umri ambao mtoto ndo anaanza kujenga, yani kujijenga. Inamaanisha akipewa elimu fulani anakuwa nayo na ni ngumu sana kuisahau kuliko ni kudili na mtoto wa miaka 15. Kwa hiyo ukianza miaka 6 pale, kwa sababu pia tumelenga kwa sababu anajua kusoma kidogo na kuandika, kwa sababu kuna activities za kuandika, za ku retell the story, rewriting the story. Kwa hiyo tukasema tuanzie pale miaka 6 hadi 13. Akiwa na hizi knowledge zinamsaidia kukua nazo na kutokuzisahau kabisa. Na pia tunaiendeshaje? Kila mwezi tunakuwa tuna theme ili tuweze kuijenga kwenye hiyo theme. Kwa mfano hii September tulikuwa tuna self discovery pamoja na confidence.
Confidence, kujiamini pamoja na kujitambua.
Kwa kila kujitambua na kujiamini. Kwa kila Jumamosi kunakuwa kuna kitu cha kujifunza kwamba mimi ni nani, malengo yangu ni yapi, niyafanyaje na nikiyapata niya celebrate vipi. Yes.
Hivi mtoto mwenye confidence ambaye anajiamini tunamfahamu vipi? Kwa sababu wenyewe ndo mnawapa sasa hiyo confidence pamoja na hiyo kujiamini. Nikikutana na mtoto ambaye nafahamu kabisa, nikimuona najua huyu ana confidence, huyu anajiamini. Ni vitu gani hasa ambavyo naviangalia?
Asante. Vitu ambavyo unaviangalia ni ule uwezo wake wa kujieleza, ni ule uwezo wa, ni ile hali ambayo anaweza kujieleza vizuri bila kuogopa, na pia anaheshimu mawazo ya watu wengine, anaheshimu mawazo yake, anaheshimu wengine na anaweza kucontrol hisia zake. Huyo ni mtu ambaye anajitambua na anaweza kujieleza.
Sawa sawa, ni kitu kizuri na ningetamani kufahamu kwamba watoto hawa sasa ambao mnasema kwamba mnakaa nao kila weekend, maanake kila Jumamosi.
Yeah.
Tunafahamu Arusha kuna watoto wengi. Kwa Tanzania kwa sasa hivi tuna namba ya watu wengi sana, tuna zaidi ya watu milioni 61.
Yeah.
Na ukijaribu kuangalia hawa watu milioni 61, watoto ni wengi sana.
Ndio.
Mnawafikia vipi au mnatumia system gani kuhakikisha kwamba mnawachukua na kuwaweka pamoja kuhakikisha kwamba mnawapa hizi skills ambazo mko nazo?
Asante. Okay, asante kwa swali zuri. Tunajua kuna watoto wengi Tanzania, lakini kwa kwanza tulianza Bagamoyo ambapo tulifikia watoto wengi mpaka tukafikia kufungua shule. Yes.
Hongereni sana, mmefungua shule kabisa.
Tumefungua shule ambayo ni daycare kwa sasa hivi, lakini tuna mpango wa kuendelea zaidi na zaidi. Lakini pia kwa Arusha tumefungua branch ambapo tunakutana hapo Jackie Garden na siku nyingine tunaenda library ya mkoa. Lakini kwa wale watoto ambao wana ratiba ambayo ni ngumu asubuhi, kwa sababu tunakutana saa 3 hadi saa 6, wanaweza wazazi wakawa organize nyumbani, kwa mfano jumuiya, kanisa, shule, na pia tunaweza tukawafikia. Kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo, tunaamini tutafungua branch nyingi na tutawafikia watoto wengi zaidi. Hivyo mzazi unaweza mkaandaa watoto kama majirani au jumuiya au vikundi au kanisa, alafu mkatuita na sisi tukaja tukaongea na watoto wenu.
Na kitu kingine niongezea hapo kwenye watoto. Mmeanzia Bagamoyo, sasa hivi mko Arusha.
Ndio.
Mtu ambaye anatazama anapenda kufahamu kwamba hawa watoto ambao wanakuja kupata hizo skills na knowledge kupitia Beyond Myself Knowledge Club, kuna labda kiingilio au kuna malipo yoyote akija kufanya kwa ajili ya kuja kushiriki hizo skills, au ndo ile kwamba Miss Lilian ameamua tu kuwaleta watoto, bwana mimi nafanya kama tunaita nini? Kwa haraka haraka neno amba charity fulani kwa watoto na vitu kama hivyo, kwa ambaye anatutazama sasa kwa faida yake, ambaye anatamani kumleta mtoto wake pia.
Shari. Okay. Asante kwa swali zuri. Sisi tuna chaji 50,000 kwa mwezi ambao ni wiki 4. Yes, karibuni sana.
50,000 tu.
Yes, 50,000 tu.
Kumbe hela ndogo, sio hela nyingi.
Kila mtu anaweza ka afford.
Kwa mwezi 50,000 tu, na mtoto anapewa skills, anapewa knowledge, lakini pia anatengenezewa mazingira ya kuhakikisha kwamba anakuwa anajiendeleza kila siku anapokuwa, kuna vitu vingi vinakuwa vinaongezeka.
Yeah.
Ulizungumzia issue ya kukuza vipaji, na mimi niseme tu kwamba mimi ni shuhuda mmojawapo kwamba sasa hivi moja kati ya kitu ambacho kinafanya watu wanafikia malengo yao ni vipaji, na mara nyingi ni kama mtoto kipaji chake kitakuzwa kuanzia akiwa mdogo.
Yeah.
Beyond Myself Knowledge Club mnasema mnakuza kipaji. Mnakuza vipi vipaji na mnavifahamu vipi kwamba huyu mtoto ana kipaji fulani?
Asante kwa swali zuri. Sisi tuna Vitu mbalimbali. Kwa hiyo watoto wanajaribu vitu mbalimbali huku tukijua anapenda nini.
Mm.
Kuna kusoma vitabu, kuna kufanya presentation, public speaking, kuna debate, kuna michezo, kuna vitu vingi vingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaangalia mtoto amebase wapi sana, na kuna vitu vingi ndo tunamwendeleza sasa hapo hapo ambako tumeona ni kitu gani anapenda zaidi.
Mm. Mm. Kwa hiyo mkimuona tu according to mnavyoendelea kukaa naye na kuzungumza naye, mnaweza mkafahamu kwamba huyu inabidi tu focus kwenye kitu fulani.
Exactly, na tuna communicate na mzazi pia jinsi kuona namna ya kuendelea kumsaidia mtoto katika hicho kitu tumeona anachopenda.
Mm. Ila unajua kwa nchi yetu ya Tanzania bado kuna mwamko mdogo sana wa wazazi kuamini kwamba vipaji vinaweza vikawatoa watoto. Mimi nimetokea kwenye familia ambayo wazazi wanaamini sana shule. Yaani mzazi anaamini ukisoma kuanzia baby class, standard 1 mpaka chuo kikuu, wewe ndo mtu ambaye unaweza kuja kujisaidia na kuisaidia familia baadaye. Lakini tunaona kuna watoto ambao siku hizi vipaji tu vinafanikisha malengo yao na kusaidia familia zao. Sijasema watu wasisome, lakini naamini mshawahi kukutana na wale wazazi ambao mkimwambia labda kwamba mtoto kipaji chake kinaweza kikamfikisha mbali, hawaamini, wanaamini katika kusoma zaidi kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao. Na wewe ni mzazi pia, unaweza ukanigusia kwenye swala hilo.
Aha, asante sana. Kweli wazazi wengi wanapenda watoto wawe na vipaji lakini waweze kufanya vizuri darasani. Kwa hiyo tunaongea na wazazi kwamba ni kweli tutamsaidia mtoto kufanya vizuri darasani, lakini apart from darasani tutaendeleza na kipaji chake pia. Kwa hiyo tunawatoa wazazi wasiwasi kabisa kwamba sio kwamba atadeal na kipaji tu peke yake, hapana, kwa sababu unawezekana ukawa na kipaji lakini ukahitajika pia uwe na elimu kuendeleza kile kipaji chako.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hivyo kipaji lakini na academics pia tunasisitiza kwa pamoja.
Kipaji na academic ni vitu ambavyo vinaendana kwa namna moja au nyingine. Sasa Miss Lilian, tuzungumzie kwa swala la mmesema mlianzia Bagamoyo, sasa hivi mko Arusha. Baada ya kutoa mafunzo kwa hawa watoto ambao wanakuja kwenye hii club ambayo mmeianzisha, ina muda gani kuanzia mmeanzisha?
Aha, tulianza 2019.
2019. Kwa hiyo kwa mpaka sasa hivi ni kama miaka 6 hivi.
6.
Inaenda kukamilika mwaka 2025. Kwanzia mmeanzia Bagamoyo mpaka mmekuja Arusha. Mkishampatia huyo mtoto hii knowledge, ufuatiliaji wa hawa watoto ambao mnawapa hizi skills na knowledge uko vipi? Either mna desturi ya kuwatembelea wale ambao mmeshawahi kuwapatia hii knowledge, au baada tu ya kumpa sasa unamkabidhi kwa mzazi ili aendeleze kile kitu ambacho mmempa kupitia klabu ambayo mmeanzisha.
Aha, asante. Sana sana huwa baada ya session tunampa mtoto take home assignment ambao tunakuwa tunawasiliana na mzazi pia namna gani anaenda, na pia tunawasiliana na mzazi kuona kama ule mtoto amebadilika katika vitu tulivyomfundisha.
Mm. Mm.
Lakini kwa watoto wengi tumeona mabadiliko ni makubwa sana. Kwa mfano kuna mtoto mmoja
Mm.
kuna mtoto mmoja aliumwa. Hiyo huo mwezi tulikuwa tunajifunza habari ya personal hygiene na magonjwa. Yule mtoto aliumwa.
Mm. Mm.
Bahati mbaya aliumwa UTI.
Mm.
Alafu nilikuwa nimeshafundisha UTI kwamba unaipata kama hujaflush choo, sijui hujafanya hivi, hujafanya hivi. Yule mtoto akamwambia, mama, usimwambie Madam Lilian kwamba naumwa.
Itakuwa mbaya.
Akamwambia kwa sababu gani? Akamwambia no, atajua sikuflush choo, sikufanya hivi, sikufanya hivi.
Mm. Na nimeshafundishwa tayari.
Yes, kwa hiyo nikaona kabisa hichi kitu ambacho ninafanya kina impact. Huo ni mfano mmoja, lakini iko mifano mingi sana.
Mm. Mm.
Watoto wanaweza kujieleza, wanaweza kujibu maswali vizuri darasani, kwa sababu kwa kusoma vitabu mtoto anapata maneno mengi, anapata jinsi ya kujieleza vizuri, anapata yani vitu vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo nimepata majibu mengi na reaction nyingi kutoka kwa wazazi kwamba hichi kitu ni kizuri na tuendelee kukifanya.
Mm. Sawa, tumjuze tu mtazamaji kwamba tuko na Miss Lilian Mallya ambaye ni CEO wa Beyond Myself Knowledge Club ambayo inapatikana ndani ya jiji la Arusha, na kama alivyozungumza wanapatikana Jack Garden, na kama unatamani mtoto wako apate knowledge, apate skills za kumkuza, yani anaanza kuwa mtu mzima akiwa mdogo. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba unamsikiza Lilian hapa kwa ajili ya kukujuza namna gani ambavyo unaweza ukawasiliana nao na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kukaa sawa na mtoto wako endelee kupata ile knowledge ambayo anaipata. Kwa kumalizia sasa, natamani utujuze kwamba uendeshaji wa hii club uko vipi? Mnapambana wenyewe kwamba sisi kama Beyond Myself Knowledge tunajiweza, hata kama mtu labda anatamani kusupport kile kitu ambacho mnakifanya, unaweza kutuambia kwamba kuna uwezekano au kwamba sisi tunajiweza, tuko vizuri.
Asante sana. Tunawaalika watu mbalimbali waweze kujumuika na sisi. Inawezekana una ujuzi wako unataka watoto wajue. Tunakukaribisha sana. Inawezekana una vitabu vyako watoto wamemaliza kuvitumia, unataka kudonate, tutafurahi pia. So karibuni, tunapokea watu wenye ujuzi mbalimbali. Kama kuna kitu unataka watoto wasikie, tunakukaribisha. Kama una vitabu tunakukaribisha. Karibuni sana.
Sawa.
Tunapatikana kuanzia saa 3 hadi saa 6 Jackie Garden hapo Njiro 88, au wiki mbili tunakuwa Jackie Garden, wiki mbili tunakuwa library ya mkoa. Karibuni sana sana na sana.
Sawa, Miss Lilian, mimi nikushukuru sana na utuombee pia sisi ambao bado hatujapata watoto sasa ili tupate chap chap na sisi tuwasogeze Beyond Myself Knowledge Club, si ndio?
Yes.
Ili wakapate hizo skills ambazo mnazitoa. Kwa haraka haraka, kama kuna namba za simu kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana vipi pia kwa mtu ambaye anatamani kuwatembelea kuona vitu ambavyo mnavifanya?
Okay. Asante sana. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Beyond Myself Knowledge Club Instagram, au kama unapenda kunipigia simu karibu sana 0716 51 0063.
Pia
Nitafurahi ukimleta mtoto wako. Karibu sana Beyond Myself Knowledge Club.
Namba za simu?
0716 51 0063.
Sawa, na nikushukuru sana Miss Lilian Mallya, na naamini kabisa kwa yule ambaye ametazama Morning Lounge kwa siku ya leo atakuwa kuna vitu ambavyo vipata na anaweza akamsogeza mtoto wake sasa kwa ajili ya kupata hizo skills na knowledge ambazo mnazitoa. Nikukaribishe sana tena ndani ya studio zetu za IAMediatz kwa ajili ya kuendelea kuzungumza mambo mbalimbali, lakini naamini kwamba tutazidi tufuatilie kuangalia namna gani ambavyo haya mambo yanaenda, na sisi pia tuwalete ndugu zetu, jamaa na marafiki kwa ajili ya kupata hizo skills.
Asante sana Ombeni kwa session.
Asante, tulikuwa na Miss Lilian Mallya ambaye ni CEO wa Beyond Myself Knowledge Club ambaye ametueleza mambo mengi sana ambayo anayafanya hapa jijini Arusha, na ameshatoa namba zake za simu na mitandao ya kijamii. Unaweza ukamfuata huko ukaangalia namna gani ambavyo unaweza ukamsogeza mtoto kwa ajili ya kupata knowledge na skills mbalimbali.